Naitwa Mulhat Hassan Ali, ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na habari wakala wa barabara, na leo tuko hapa wilaya ya Mjini, Shehia Mchangani, maeneo ya Shehia Mchangani mjini, kwa tumekuja kuiangalia barabara ya Mchangani, hizi barabara ambazo za ndani ambazo Mheshimiwa Rais alitoa agizo kama kwa wakala wa barabara au wizara itekelezwe hii barabara ya Mchangani, na agizo hili alilitoa tokea mwaka jana. Kama sisi ni wakala wa barabara tumefika hapa, kama mlivyojionea wakandarasi wako na wanaendelea na kazi zao za ujenzi, na tunatumai ndani ya mwaka huu hii barabara ambayo alitoa agizo itakamilika. Tunawaomba wakandarasi wetu wanapoendeleza na ujenzi huu wahakikishe kwa wanakutana pamoja watu wazawa, ZECO, ili kuweka sawa miundombinu ili isiwathiri wananchi, hususan kwenye kipindi hichi cha mvua za masika, kwa sababu watu wengi changamoto kubwa kwa maji yanaingia ndani, changamoto nyingine wengine maji hawapati. Lakini tutajaribu kukaa na mainjinia wote, tutakaa nao kikao na tunakaa nao kila wakati kama kutotokea changamoto, ili waweze kukaa kwa pamoja hizi changamoto iweze kutatuka.
Kwa jina naitwa Nasir Mohamed Ali, shehe wa shehe hii ya Mchangani mjini. Barabara hii agizo lake ile hata ikafikiwa na Mheshimiwa Rais, alikuja kusali tarawehe mwaka jana. Alipokuja kusali tarawehe, na sisi wenyewe tulikuwa na azma ya kutaka kuitengeneza, lakini uwezo wa wananchi ndio hatuna. Tukaona tumuombe yeye ili atusaidie kujenga barabara hii. Tulipomwambia alikubali na akampa katibu wake kutusimamia barabara hii. Lakini sisi tukachora michoro na kila kitu tukaipeleka manispa, na manispa wakatusaidia. Tulikusudia mpaka ule msingi kule tuufunike ili ipatikane nafasi kubwa ya parking za magari, na baadaye tutie taa moja moja humu ili kuleta ventilation iwe nzuri. Lakini matokeo yake haikufanyika. Bahati mwaka huu akaja tena Ramadhani kuja kusali tarawih. Alipokuja tukamchomekea tena mheshimiwa, bana, ile barabara tulokuomba mpaka leo haijafanywa. Na yeye wakati anapita alishangaa, akaona nimetoa agizo halikufanyika. Sasa akasema basi nimesikia. Akamwambia tena katibu wake kwamba barabara hii mbona mpaka leo haijatengenezwa na mimi nimekupeni agizo. Basi tena baada ya siku mbili tatu ndo wakaja wakandarasi, wakaja kupima na kufikia hatua mpaka hii ambayo nyinyi mmeiona. Mwanzo kama mnavyojua, barabara zingine zilikuwa mazingira yake sio mazuri na sio ya kuvutia kama hivi ambavyo itamalizika. Sasa hivi itawasaidia wananchi kupita kwa haraka kwenda na kurudi, na baadhi ya wafanyabiashara huweka kama hapa ni pointi yao, wakileta mizigo yao kutoka Dar es Salaam au Pemba huja hapa wakaitawanya, wakagawana zile mali zao, kila mmoja akachukua fungu lake kwa vile alivyoagizia kwa mwenyewe kwa agent. Na wananchi wananufaika kwa sababu patapendeza kusema kweli, lakini ndani yake pana changamoto ya miundombinu ya maji machafu, maji taka. Na maji taka tumejaribu kwenda mbio manispaa wapi ili waje kuifanyia ukarabati kabla haijamagwa, lakini kuna mwananchi hapa ambaye inamgusa na hayo maji yanarudi kwake, yeye mkimuuliza atakupeni sosi zaidi ya hili tatizo. Tumehangaika kwenda manispaa kuwaita kuja kuonesha, wakaja pale anapovuta yule kijana taka pale ndo kuna chemba ambayo yule bwana inamgusa inatokea nyumbani kwake kuelekea kwenye septic tank hapo ambapo linapokea la jirani mpaka linafikia la mwisho. Sasa labda na yeye mkimhoji mtapata changamoto gani namgusa yeye ndani ya nyumbani kwake. Na moja liko pale aliposimama yule mchina yule. Pana karo pale wamesema mpaka jana tumekwenda. Tukaambia waje uliangalie yale maji yapate wanyonywe, na hawa wamekubali kututengenezea mifuniko ili lipate likauke. Na ZAWA wameshakuja washapitisha laini zao za maji. Kilichobaki hapa sasa hivi ni laini za hawa watu wa simu kuja kuzirudisha ili watu wapate kama kaida yao kutumia internet ndani ya majumba yao.
Jina langu naitwa Hans Kisome, naishi Mchangani mjini. Barabara hii itatufaa sote sote, wanaokwenda na wanaorudi. Lakini changamoto, ujenzi ulivyoanza, yale mabomba ya maji ya mvua hawakuyarejesha sehemu zake husika. Kwa hivyo Tunaathirika mpaka majumbani yameingia maji. Kwa hiyo tunamuomba Rais kama alivyojitolea kutusaidia njia hii kwa ajili ya mtaa wetu, basi pia ajitolee kwa ajili ya kuturejeshea miundombinu yetu kama mwanzo, kwa sababu sasa hivi tunaathirika, tuna watoto, tuna familia, maji yanaingia mpaka ndani, na nyinyi wenyewe mtaenda kushuhudia, nitaenda kuonyesheni maji yalivyo ndani kutokana na miundombinu haikurejeshwa kama vile. Na nilikuwa nahimiza, nimekwenda manispaa, nimeona mpaka na mkurugenzi, hakika naambia itafanywa kazi. Nimekwenda mpaka mawasiliano na uchukuzi, nimepewa namba tu ya mhandisi, nimempigia akasema atakuja, lakini mpaka hivi sasa sijamuona. Kwa hiyo kilio chetu serikali itusaidie. Tumekuwa kama mabondeni sasa, wakati tuko sehemu ya kawaida, kutokana na miundombinu hawakurejesha, tumekuwa kama tuko mabondeni sasa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kwa njia yoyote, ituwai haraka sana, tunaathirika na watoto.